Waheshimiwa wabunge, mambo machache. La kwanza kabisa ni kuhusu parking ya magari. Waheshimiwa wabunge, tupaki magari tulikoelekezwa, tusipaki sehemu nyingine. Leo imetokea changamoto, lakini kwa kuwa hatujawahi kupata changamoto huko nyuma, na lazimika kutoa ufafanuzi, kwa sababu unaweza kutokea mambo fulani hivi yakaleta jambo ambalo pengine mbunge asingependa litokee kwa namna hiyo, lakini hata sisi kwa ajili ya usalama wetu tupaki sehemu tulizoelekezwa, tusipaki sehemu nyingine yoyote ile. Jambo lingine ambalo nimependa nilizungumzie leo ni kuhusu uwasilishaji wa jumla. Waheshimiwa mawaziri, wakati mwingine mkiwa mnasoma zile hotuba unakuwa una taarifa za ziada unazotaka kuzisema, lakini wakati huo huo mwanzoni ulishasema hotuba yako yote iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Kwa hivyo sisi taarifa tutakayokuwa nayo ni ile hotuba yako uliotukabidhi kwamba iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge, na yale ya ziada unayokuwa umetoa hapa ama ufafanuzi unaokuwa umeutoa hapa wakati wa kusoma hotuba ile asubuhi unakuwa hauingii kwenye taarifa rasmi za Bunge, kwa sababu hatuwezi kuwa sasa na taarifa mbili. Tunaingiza ile moja ulioleta kwa maandishi. Nimeona niliseme hilo tena kwa mara ya pili ili tuwe tunaenda sawa. Jambo la tatu hili nataka Mheshimiwa Waziri wa wizara hii, lakini pia mwanasheria mkuu wa serikali amesema hapa, Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nasikiliza kwa makini kwamba kesi zile ambazo watu wamewahi kwenda kutoa taarifa na ushahidi ukachukuliwa mapema, na hivyo amesema asilimia 99.9 kesi hizo zikipelekwa mahakamani zinaenda kwa ule mtindo wa kumfanya yule aliyefanya kosa kuwa na hatia. Sasa hilo ningependa utusaidie. Takwimu hizi kidogo zinanipa mimi wasiwasi, kwa sababu leo nilikusudia kukisema kifungu hiki ambacho ndo maana nimekutaja Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kifungu cha sheria inayohusu ushahidi, kifungu namba 127, kifungu kidogo cha pili, ushahidi wa mtoto mdogo aliyefanyiwa ukatili huo tunausema. Nao uhakika kwamba alifanya mtoto, alafu huyo mtu anatolewa. Kwa hivyo sisi ambao humu ndani sawa, wanasheria tupo na huko nje wapo, na kwenye jambo hili kesi ziko nyingi. Kwa hiyo sio kesi moja. Hizo kesi zote zikipitiwa ni rahisi kujua changamoto iko wapi. Lakini ukizipitia, mimi kwa hizo chache nilizozipitia, changamoto iko kwenye hiki kifungu 127. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu utusaidie sheria hii. Waheshimiwa wabunge, kwa zinasemwa hapa kuhusu ushahidi. Kwa nini? Si kwamba jambo hakufanya, alifanya, lakini kuna matundu kwenye ushahidi wa yule mtoto. Sasa lazima bunge letu katika nia ile ile ya kuwalinda watoto wetu, lazima tufanye mabadiliko. Kama hayo mabadiliko yataisaidia mahakama kuweza kufika mahali ambapo wanaweza kuwa na maamuzi ya aina fulani ambayo pengine yote yanatupeleka kwenye kuhakikisha jamii yetu inakuwa inalindwa, na hasa watoto wadogo wanaofanyiwa vitendo hivi vya ukatili. Waheshimiwa wabunge, hilo nimelisema kwa Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, lakini pia kwa sababu kuna wizara sasa mahususi inayoshughulika na hili, naamini mtafanya utafiti huko, alafu muone namna sisi bunge tuko tayari kabisa kushughulika na hicho kifungu kama ndicho kinachowafanya waliofanya makosa warudi mtaani. Waheshimiwa wabunge, kuna tangazo hapa kutoka kwa katibu wa bunge. Anawatangazia waheshimiwa wabunge kwamba siku ya kesho Jumanne tarehe 31 Mei 2022 saa 7:30 mchana kwenye ukumbi wa Msekwa kutakuwa semina. Hii itakuwa inahusu migongano baina ya binadamu.
Waheshimiwa wabunge, tunaombwa tuhudhurie semina hii ili tukapate kutoa mawazo yetu, lakini pia kusikia hatua mbalimbali ambazo serikali inachukua kwenye maeneo ambayo wana changamoto hii.